Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, maafisa wote wanaosimamia harakati za mtoto, tukiangalia ustawi wa jamii, tukiangalia wanawake na watoto, na taasisi nyingine nyingi za serikali zinahusika katika hili. Kwa hiyo Nuru Foundation imeamua kusimamisha jina, lakini mtendaji si Nuru Foundation peke yake. Sote tunahusika katika kuliendesha gurudumu hili, na sio kiserikali au kijamii. Tuna jukumu hata kesho mbele ya Mwenyezi Mungu, tuna jukumu la kumwangalia mtoto yatima, na nyote ni mashahidi. Miaka 10.
Pia tunapaswa tutizame na changamoto zinazoibuka kwenye jamii yetu ili tuzifanyie kazi. Zimetajwa hapa baadhi ya changamoto ambazo zipo sasa: vitendo vya udhalilishaji, matumizi ya dawa za kulevya, mimba katika umri mdogo, yani kwa wanafunzi, pamoja na mambo mengine mengi. Kwa hivyo haya ni sehemu ya mambo ambayo kama yapo kwenye mikakati yetu ni vizuri tuyafanyie kazi, kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata jamii iliyo huru, jamii inayojielewa, lakini jamii yenye maendeleo makubwa.
Maelekezo ya serikali kuu kwamba sasa jumuiya hizi ziangalie kwenye yale maeneo ambayo sasa yamekuwa ni tatizo kwenye nchi yetu. Tuna matatizo ya udhalilishaji, limekuwa ni janga kubwa, na tangia kuingia madarakani kwa awamu hii serikali imeamua kujikita huko kuhakikisha kwamba matatizo ya udhalilishaji yanapungua. Itakuwa ni faraja kwetu tukisikia kwamba, na tunaona hata kwenye malengo yenu, kwa sababu mnaangalia watoto katika namna zote, katika kuwasaidia mayatima, elimu, afya na namna nyingine. Kwa hiyo likiangaliwa kwa upana zaidi suala la udhalilishaji wa wanawake na watoto, tutakuwa tunasogea mbele katika kupunguza zile athari zake, na hatimaye kama jamii tutasogea.